Mpenzi msikilizaji wa kituo chetu cha Silverex Media, tumeweza kutua kwenye mtaa mmoja wa Mwembe Legeza. Tumeenda kuzungumza na wapenzi wasikilizaji wetu huko na watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Gumzo Mtaani. Watatuelezea mambo ambayo wanapitia mtaani huko na mambo ambayo wangependa serikali iwasaidie.
Habari ya leo mama?
Salama.
Kwa majina waitwa nani?
Kwa majina naitwa Shakilo Frandina.
Shakilo. Leo tumeweza kufika hii maeneo ya Mwembe Legeza kusikia pengine kuna shida gani ambazo mnapitia huku.
Mwanzo kuna shida ya barabara. Barabara ziko kwa hali mbaya. Sana sana wakati wa mvua kuna daraja linajaa, maji yanapita juu na yanabeba watu na barabara zingine hazipitiki.
Pengine hilo jambo la barabara, kuna mtu yote mmeweza kueleza pengine na mmepata ujumbe gani kutoka kwa watu ambao mmeweza kueleza?
Kuna habari kwamba mbunge aliambiwa, lakini hakuna ripoti yoyote tumepata kufikia sasa.
Mbunge wa hii eneo anaitwa nani?
Mohamed Ali.
Mohamed Ali ameweza kueleza, lakini bado hajaweza kufanya jambo hilo. Ataweza kumfikia Mohamed Ali uweze kutengenezea watu wako hapa. Kuna kilio cha haki hapa wanakuhitaji na wanataka msaada wako. Shida nyingine yote ambayo mnaweza pitia huku?
Kwa shida zingine ni za kawaida, labda tunaweza shughulikia wenyewe, lakini jambo la barabara labda na mambo ya shule, kuna shule naona zingine ziko mbali sana kwa sana sana kwa watoto wachanga. Unapata shule kama public, unapata yenye iko karibu ni Kadzandani na Bamburi, kwa watoto wadogo inakuwa vigumu.
Kwa hivyo hili eneo hapa karibu hakuna shule ambayo iko karibu hapa ambapo watoto wanaweza enda kusoma.
Hakuna shule iko karibu public. Shule zenye ziko labda zile private, na watu wengine hawawezi kuafford hiyo private schools.
Viongozi wa hili eneo mnaendelea kusikia vile wakaaji wa sehemu zenu wanasema shida ambazo wanaendelea kupitia. Alafu kuna swala jingine nimepata wapo, kila mtu akisema wanafukuzwa kwa mashamba. Hapa pengine kuna shida kama hiyo,
Ndiyo, kuna shida hiyo, lakini kuna sehemu zimekuwa affected kama upande huo wa pili, watu wanavunjiwa nyumba zao, wanaambiwa kwamba hizo shamba ni za wenyewe na hao wenyewe hawajulikani ni kina nani.
lakini hapa kwenu hakuna shida yote.
Bado sijasikia, ingawa kuna wakati nilisikia labda kuna mwenyewe na hatujui mwenyewe ni nani, kwa sababu kama mimi nimeishi miaka 2 hapa, kuna wengine wameishi karibu miaka 5, sasa hatujui huyo mwenyewe ni nani.
Sasa alafu kuna swala lingine ambalo linaendelea nchini hapa la BBI. Unaelewa nini kuhusu BBI?
BBI kuna mambo machache naelewa, mabadiliko kama kwa uongozi, kwa constituencies. Hiyo ndio naelewa, lakini kwa upande wangu kuna mambo siungi mkono. Naona ni kama itakuwa inaongezea tu wananchi mambo ya ushuru.
Kwa hivyo wewe sasa BBI wakati ikifika pale inapigwa kura, wewe unaona utafanya uamuzi gani?
Naona hata sidhani kama nitapiga kura, na nikipiga nitaiangusha.
Ni kweli ni maoni ya mpenzi mtazamaji kutoka maeneo ya Mwembe Legeza. Tunaendelea kusikiza maoni ya watu wanavyo shida ambazo wanapitia, changamoto ambazo wanapitia kwa maisha ya kila siku, na tutaendelea kuwasiliana na watazamaji wengi huku. Ndugu, jina waitwa nani?
Naam, jina naitwa Baraka Kazungu.
Baraka Kazungu, waendeleaje?
Nashukuru sana, naendelea salama na familia yangu.
Maisha iko vipi saa hizi baada ya corona?
Baada ya corona maisha yamekuwa changamoto bado vile vile, kwa sababu bado tuna shida ambazo hatujajua kama tutapata msaada gani. Hata hivyo tunashukuru kwa sababu yenu kuja tuweze kusaidiana pia kushauriana.
Ni kweli saa hizi naona watoto wamerudi shule. Watoto wako washarudi shule tayari?
Mimi watoto wangu watatu wamerudi, wawili bado hawajarudi kwa sababu ya kazi sina na hali ngumu ndio imenipamba moto sana.
Pole sana. Saa hizi baada ya hiyo mambo naona kumekuwa ngumu sana saa hizi, wazazi tumeelemewa kiasi, lakini tunaona kwamba mambo itaendelea kuwa vizuri, pengine tuweze kusaidika watoto waweze kurudi shule. Na saa hizi ukiangazia mambo ambayo yanaendelea huku nchini, haswa hii maneno, umesikia jambo linaitwa BBI.
Hilo jambo nimesikia sana, hasa sana upande huu wetu tumesikia sana hiyo. Sasa tunashukuru kusikia kwa sababu maoni yetu tunataka tupate tu ya kwamba tunaweza tukapata ajira ya kuweza kusababisha watoto wetu wazidi kuendelea na elimu, na vile vile tunashukuru kama itakuwa ina msaada mkubwa kwetu, basi tutaiunga mkono asilimia 40 na
Kwa hivyo unaona huwezi kuiunga mkono.
kifupi mimi kwangu naweza kusema ninaiunga mkono Na naamini kwamba matokeo yake yatakuwa mazuri kwetu, kisha bado tutashukuru kwa sababu tutakuwa tumepata manufaa ndani ya hiyo.
Na pengine kuna swala gani ambalo unaona BBI ikishapita pale itaweza kuwasaidia pengine kupata suluhu ya mambo fulani ambayo unapitia?
Ningeomba sana kama itapata nafuu, itapata kupita, basi ingetutetea sana, hususan sisi tunaitwa maaskota, tumeishi tumezika watu wetu hapa na mabwenyenye wanakuja wakisema ardhi ni zao, na sisi tumezaliwa hapa miaka mingi na bado tunasumbuliwa. Hilo ndo tatizo sugu kabisa katika familia yetu, katika jamii yetu hapa.
Kwa hivyo ni muhimu sana sasa nyinyi watu uko hii eneo mnaonekana ni masquatter na mnanyang'anywa shamba zenu. So ungetaka serikali ifanye nini kuhakikisha kwamba mtapata haki yenu kupata shamba zenu?
Hakika kabisa ningeshukuru kama serikali itaweza kuingilia kati ya kuangalia watu walioko mashinani wasiojiweza kama sisi ambao tumezika familia yetu hapa na tumeishi hapa, na bado unaona hata hizi building ziko nyuma hapa ni watu wenye wanatufukuza wakisema hapa ni kwao, na sisi tumezaliwa hapa, ndo hapa ndo nyumbani. Mimi nimezaliwa hapa, babangu tumemzika hapa, babu yetu hapa, kaburi zote ziko pande hiyo ya pili ya nyumba yangu hapa. Mimi nasema ndio nyumbani.
Ni kweli nakusikia na nakuelewa kabisa. Nimeshukuru sana kwa maoni yako. Mambo tutaendelea kuiangazia na tutaendelea kuwasiliana huku huku tunapopatana.
Amen. Asante.
Wasikilizaji na watazamaji wa kituo chetu cha Silverex Media, hizo ndizo habari tumeweza kuwaletea kutoka mtaa wa Mwembe Legeza ambazo wakaaji wanapitia. Tunatumai serikali itaweza kuangazia na pia kuwasaidia. Jina langu ni Corporal Sergeant mwenyewe na mwenye kupeana taarifa anaitwa Komanda Mpokezi.